Huu ndio muda wa kufagia.
Sasa watu wanafagia asubuhi, wewe unafagia sasa hivi. Acha basi mimi nitafagia.
Una uhakika utafagia?
Eh, nitafagia acha. Mtu kufagia asubuhi anafagia sasa hivi kweli jamani? Haina bodi.
Nyanyukeni hebu niangalie hela yangu hapa.
Ha?
Nimedondosha hela.
Sasa sio uende ukatafute ndani huko.
Amka hebu amka.
Sogea. Sasa hela unatafuta sasa hivi rafiki yangu, hela usitafute jioni.
Jioni wapi? Mimi na shida nayo sasa hivi. Amka hebu.
Sasa hela umekaa, mimi ni muda wote nimekaa hapa sijaona hela rafiki yangu anatafuta.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa hapa.
Shilingi ngapi?
5,000.
5,000 kweli?
Eh.
Nenda mimi jioni nitakupa.
Ah, jioni wapi? Mimi na shida nayo sasa hivi.
Cheka.
Angalia kumbe ulikuwa umechukua.
Hiyo ya kwangu sijachukua hela ya mtu, hiyo hela yangu.
Mbona kama ndo wenyewe?
Wenyewe na namba zako na sura yako hapo. Na hii nyingine nakuongeza.
Itakuwa ya kwangu nidai tena.
Sikudai na hizi
Unidai?
12,000 hiyo.
Sawa.
Nenda kacheze, nisikuone pua yako hapa. Sasa nione unajirudisha rudisha, nisikione kipua chako hapa. Usijali, usijali. Ujue watoto, ujue pale my last born ndo walivyo. Kwa hiyo wewe wazoee sana. Okay? Usijali. Sasa hapa ni kuchumu basi. Mtukufu anatafutia sababu.
Sababu gani? Mimi nasubiri kuna tukio linatokea saa 10 hapa nasubiri. Kuna tukio linatokea saa 10 nasubiri niangalie taarifa habari hapa.
Tafabili saa 10 saa 7, masaa matatu.
Ndio nalisubiri litokee hilo tukio. Nione.
Lakini tumekubali, nimekupa shilingi ngapi? Nimekupa 12,000, nimekwambia kacheze huko katumie. Shida nini sasa?
Nasubiri taarifa ya habari, kuna tukio limetokea.